Keti. Asante, karibuni tuketi.
Mimi Wilson Mahera Charles naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Wilson Mahera Charles naapa kwamba nitatekeleza majukumu ya mkurugenzi wa uchaguzi kwa uhuru, bila woga, upendeleo, huba, chuki au hila, na kwamba sitatoa siri zozote nitakazozifahamu wakati nikitekeleza majukumu yangu bila kibali cha tume, isipokuwa katika kutekeleza majukumu ya tume. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Asante sana.
Wilbert Augustino Ibuge.
Mimi Wilbert Augustine Ibuge naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Wilbert Augustine Ibuge naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Wilbert Augustine Ibuge naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Angellah Kairuki, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu unayeshughulikia uwekezaji, Waheshimiwa makatibu wakuu mliopo hapa, waheshimiwa viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wageni waalikwa, karibuni Ikulu, na punde mmeshuhudia kiapo kwa viongozi wetu wawili ambao Mheshimiwa Rais amewateua alfajiri ya leo. Mheshimiwa Rais, tukio letu kwa leo halina ratiba ndefu. Baada ya kiapo, kinachofuata ni picha za kumbukumbu. Lakini Mheshimiwa Rais, kama una jambo ama ujumbe wote wa kuzungumza na Watanzania wanaofuatilia tukio hili ama viongozi waliopo hapa, kwa heshima na taadhima naomba nikukaribishe, na kama sivyo basi tuendelee kwenye ratiba inayofuata ya picha za kumbukumbu.